Mimi nakutolea mfano huyo msichana mnaita Zuchu. Zuchu anatukana sana unajua. Nyimbo zake nyingi anatukana yule mtoto.
Sukari.
Tusiwe na roho mbaya ya kuacha kupendana, no, haitakiwi.
Mwanangu, maneno nimeishiwa.
Sewa yo.
Identify Ali Kiba and Harmonize from Tanzania.
Lakini sasa hivi mtu anaweza akasimama tu pale, Mama Amina, sasa hiyo mwimbo nao.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi.
Gimbi.
Wakuja huyu, unajua kabisa huyu wakuja.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?
Big up Zuchu, you are doing great. Unawa inspire watu wengi sana in a different ways, kwa sababu mtu ukiwa na focus kila mtu ukiwa na focus utamuinspire mtu awe na focus kama wako. Kwa hiyo you are doing a great job.
Tumeona wasanii wengi wanapenda sana kuweka wazi mafanikio ambayo wanayapata kwenye mziki.
Onyesha mafanikio na pia onyesha njia kabisa ya ukweli ambayo umeyapata hayo mafanikio. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba wasanii watuonyeshe yale mafanikio yao halisi ya ukweli ili watu wawe nini? Wawe inspired. Msanii ni inspiration katika jamii. Sasa unabidi uonyeshe kile kitu cha ukweli. Sasa wasanii wetu wa Tanzania wengi wao they are showing false things. Yani wanaonyesha vitu vya uongo, sio vya kwao, alafu wanadanganya jinsi ya kuvipata. Wanaharibu vijana, wanahisi life is simple like that, maisha ni marahisi. Kumbe maisha sio marahisi, wame strive. Kwa hiyo waonyeshe mafanikio ya ukweli na waonyeshe jinsi walivyoyapata kama walipambana. Sio kama tu ni sijui nili, yani wanakuwa na mianda nyingi za kuonyesha mafanikio. Mimi ningeshauri wasanii waonyeshe mafanikio yao, hata wana majumba 30, let them show them, but ziwe mafanikio ya ukweli. Hiyo ndio kitu ambacho ni mwiba katika jamii yetu ya sasa hivi. Wasanii wetu wamekuwa waongo katika kutuonyesha mafanikio, wanaonyesha false developments. Onyesha mafanikio ya ukweli na onyesha uliyapataje, ili uwape watu hard working spirits, kwa sababu msanii kama Diamond ameanza from the scratch, mnaona alianza labda akamwambie ni whatever na whatever hizo nyimbo zake. Kwa hiyo unaonyesha bwana, from the scratch niliweza nikawa labda nina consistency au nikawa nina ule mwendelezo wa kufanya kazi hapo, sawa. Mtu kama Zuchu, eti leo kesho Zuchu anaanza kuniambia eti ana private jet. Hell no, hiyo private jet umeipata wapi? Kwa show ngapi ulizozifanya? Umeelewa? Kwa hiyo mafanikio yaendane sambamba na kazi zao ili walete realistic kitu, walete kitu realistic, yani wawe realistic in short hivyo. Swali neno short and clear, realistic, sijui kwa Kiswahili nasemaje.
Sawa. Inasemekana kwamba mwanamuziki kuweka wazi mafanikio yako kwa mashabiki zako ama mafansi wako kama unavimba, yani msanii kuweka wazi mafanikio yako kama unavimba. Unaona kwamba Zuchu kuonesha wazi mafanikio yake ni kwamba anavimba, anatamba kwa mashabiki ama ni aje?
Hapana, unajua kila mtu ana kila kitu mtu akifanya ile jinsi watu wanavyolipokea ni tofauti. Umeona? Kwa hiyo Zuchu inawezekana anaonyesha ili kuinspire au ili kushukuru, ila watu wakalichukulia tofauti, mapokezi ya watu. Kuna wengine wanachukulia anavimba kama ulivyosema, ila kuna wengine wanachukulia kwamba anashukuru na ana encourage wale watu ambao wanaanza kwamba msikate tamaa, pambaneni. Kuonyesha kama mtu alionyesha alikuwa anafanya vitu, mnaona akata anapata shida, kwa nini msivumilie kuona akata anafanikiwa? Labda alivyokuwa anaenda zile techno nini zile Project Fame kama BSS za nje, sikuwa tunamuona kama anapambania kipaji chake na kipaji chake kimeweza kufanikiwa, kimepata matunda, kwa nini asionyeshe matunda? Mimi naona it's well good, havimbi, lakini haters ndo watahisi hivyo anavimba, lakini mimi sioni kama anavimba. Mimi naona tu anaonyesha matunda yake.
Kwa hiyo mwanadada Zuchu kuweka wazi mafanikio havimbi kabisa.
Mimi sioni kama anavimba. Anavimbaje sasa?
Sasa anatamba.
Kwa kivipi? Anatambaje? Atambi. Na kwa nini usitambe? Unaona watu wanapenda tu shida, uonyeshe shida zako. Kwa nini usitambe kitu unacho? A big point is that tamba na kitu ulichokuwa nacho kweli.
Unawaambia nini wale wadada ambao wanasema kwamba Zuchu muongo muongo, hizi ndinga sio za kwake?
Mimi naona wadada kwanza sidhani kama kuna, yani haihitaji sana kufuatilia mambo ya mtu, lakini naye Zuchu she has to prove them wrong. Una maana kusema to prove them wrong maana yake kwamba awaonyeshe kama zile ndinga ni za kwake. Kwa sababu kazi za Zuchu zinaonekana.
Mama Sukari anakwambia lamba sukari. Si unajua ile nyimbo yake ya lamba sukari?
Ya, naijua. Ni it's a hit song na kwamba ni msanii ambaye anapambana. Cause nahisi yuko nominated kwenye best female artist sijui East Africa kama category mbili hivi. Kwa maana yake kazi za Zuchu zinaonekana. Hivyo.
Nitawachoma.
Exactly. Lazima kwa mafanikio, sio kila mtu anaweza kupenda mafanikio. Kuna chuki za mafanikio. Kwa na kama wewe ni msanii unabidi upokee yote. Ila tu be realistic. Onyesha kitu ulichokuwa nacho kweli. Kwanza ukiwa realistic utakuwa una ubavu hata kutembea. Kwa sababu unasema ndio hii ni kazi yangu, hii ni cha kwangu. Mtu ukiwa muongo muongo unakuwa huna hata ile confidence ya kuongea cause you are not realistic, unajidanganya. Hata dhamira yako yenyewe inakuwa inakusuta kama wewe bwana, this is not yours. Hichi sio kitu chako. You're not, huna uwezo wa kumiliki hicho. Lakini ukiwa realistic kama anaandinga na nini, si unaonyesha tu kadi, kwani shilingi ngapi?
Aoneshe kadi.
Aonyeshe tu kadi zake bwana. This is Zuchu. Kwanza mimi naamini Zuchu ni msanii ambaye ana mafanikio.
Unampa nafasi ya ngapi kwenye game mwanadada Zuchu? Nafasi ya ngapi? Namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Nafasi ya ngapi unampa Zuchu kwenye game ya mziki? Tuambie pale, wana wanakusikia. Watazamaji wanakusikia.
Zuchu with her age, kwa miaka yake aliyokuwa nayo, Zuchu sio mtu mzima sana. Nampa namba 1 as upcoming artist. Nampa namba 1 as upcoming artist. Unajua maana upcoming? Yule anayechipukia. She's having the first position in Tanzania. Anayechipukia. Huwezi kumfananisha Zuchu na Nandy. Nandy has been in the game more than 5 and 6 years. Kwa as an upcoming artist na wale wenzake wote ambao wamefuatana naye kwenye vikundi vyote tofauti tofauti whatever, she's number 1. Tukubali tukatae.
Zuchu namba 1.
Upcoming artists.
Mtoto wa Mama Khadija Kopa, Mama Mipasho.
Exactly. Namba 1. Mimi naongea ukweli wangu wa Mungu kabisa.
Lakini inasemekana kwamba mwanadada Zuchu alimsaliti mama yake kwa sababu mama yake ambaye ni Khadija Kopa anaimba mziki wa taarab. Mziki wa pwani pwani, lakini Zuchu amekimbilia kuimba mziki wa Bongo Flava, Bongo Flava. Unaonaje hapo, kuna usaliti umefanyika kati ya mama Zuchu na Zuchu mwenyewe ama inakuwaje?
Hamna usaliti wowote. Kila mtu ana vision zake. Zuchu aliamua kutoka kupitia Bongo Flava, mamake aliamua kutoka kwa njia ya taarabu. Kwani wewe kazi aliyokuwa nayo baba yako au mama yako ndio unayo hapo? No. She had her own vision. Labda pia utakuta hata Zuchu kwenye muziki wake alikuwa muangalie mama yake, labda alikuwa anaangalia huko kwenye JD, alikuwa anaangalia kina J-Lo. She wanted to be that. Yani alichokuwa sasa hivi ndo she wanted to be that. Kwa hiyo huwezi kusema amemsaliti. No. Vision. Kila mtu ana vision, ana her own, ana own prediction ya maisha yake kwamba mimi nina malengo fulani katika maisha yangu. Kwa hiyo inawezekana Zuchu hajamsaliti mamake, lakini Zuchu vision yake ilikuwa ni msanii. Msanii wa aina gani? Wa Bongo Flava. Basi kwa hiyo sio usaliti. Hiyo ni kufuata ndoto zako. She chased her dream and she
Neno la mwisho kwa Zuchu, mtoto wa Mama Khadija Kopa, Mama Mipasho.
awe na consistency. Consistency aendeleze. Yani consistency, aendelee na hiyo focus yake, aendelee na hiyo determination yake, aendelee na hiyo consistency yake. Yani I see her from afar, namuona mbali sana huko ma award zote ya. Big up Zuchu, you are doing great. Unawa inspire watu wengi sana in a different ways. Kwa sababu mtu ukiwa na focus, kila mtu ukiwa na focus utamuinspire mtu awe na focus kama wako. Kwa hiyo you are doing a great job hivyo.
Sawa bwana, shukrani sana. Ni kwamba nilikuwa nazungumza na mwanadada hapa ambaye alikuwa anazungumza ama kuchambua mambo mbalimbali ya mwanamuziki Zuchu. Tufahamu kwamba mwanadada Zuchu ana muda mchache tu kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, lakini Zuchu amekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, na mpaka
Mimi nakutolea mfano huyo msichana mnaita Zuchu. Zuchu anatukana sana unajua. Nyimbo zake nyingi anatukana yule mtoto.
Sukari.
Tusiwe na roho mbaya ya kuacha kupendana, no, haitakiwi.
Mwanangu, maneno nimeishiwa.
Sewa yo.
Identify Ali Kiba and Harmonize from Tanzania.
Lakini sasa hivi mtu anaweza akasimama tu pale, Mama Amina, sasa hiyo mwimbo nao.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi.
Gimbi.
Wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?